Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amesema serikali inaendelea kujizatiti katika kuhakikisha utalii unakuwa kitega uchumi kikubwa kitakachoinua uchumi wa taifa.
Amesema hayo wakati akifungua mkutano wa siku mbili ulioandaliwa na Chuo cha Utalii na kukutanisha wadau wa sekta ya utalii nchini na wengine kutoka mataifa ya kigeni, ambapo amesema kuwa mikutano hiyo inaendelea kusukuma zaidi malengo ya serikali ya kufikia uchumi wa kati kupitia sekta ya utalii, jambo ambalo lina faida katika nchi.
Lakini pia watafiti waliokuja unatuonyesha na sisi kama serikali kwamba tulikuwa wapi na tumefika wapi. Kwa hivyo mimi ninawapongeza sana chuo chetu cha utalii cha taifa pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na ninadhani mwakani wafanye mkutano kama huu, lakini pia wawalike pia na SUA na waongeze idadi ya wadau zaidi ambao watashiriki katika maandalizi, lakini pia katika mkutano wenyewe.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii Dr. Shogo Mlozi amesema mkutano huo wa siku mbili ambao hufanyika mara moja kwa mwaka unalenga kuleta mabadiliko mazuri ya kitalii ambao pia hujumuisha watu wa mataifa mbalimbali kwa ajili ya mjadala na mapendekezo.
Kwanza kabisa nataka niseme kwa nini sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii tuliona kuna haja kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kituo cha stadi za tabia, kufanya mkutano huu. Kama mjuavyo, imekuwa ni concern kubwa sana kwamba wahitimu kutoka vyuo mbalimbali hawakizi mahitaji ya soko, na hii dhana ni dhana mtambuka. Tunapoiongelea hatuongelei tu sekta ya utalii, hii inaweza kwenda kwenye sekta yoyote, sekta ya madini, sekta ya elimu na kila sekta. Lakini swala hili tunaliona ni shida kubwa zaidi hasa kwenye sekta ya utalii, kwa sababu sisi mteja wetu ni mteja wa kimataifa. Kwa hiyo akija anaangalia kile kinachofanyika hapa na kinachofanyika nje. Kwa hiyo ndio maana tuliona ni lazima tukae na wadau tuone ni nini tunaweza kufanya kwa pamoja ili kuhakikisha hizi changamoto tunazipunguza.
Fauzia Yusuf, Channel 10.
Halmashauri ya Manispaa ya